Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Baba Askofu, nimshukuru pia mchungaji wetu mahali hapa. Niwashukuru pia wazee wa kanisa kwa kuona kwamba leo mimi nafaa niweze kusimama mahali hapa. Na zaidi ya yote tutakwenda kukumbushana haya maneno ya Mungu. Si kwamba labda kuna neno jipya ambalo utakalosikia, lakini naamini kwamba kila siku neno la Mungu linakuwa jipya. Ni kwa sababu umetoka nyumbani, inawezekana umeandaa mambo ya kwako ulionayo wewe, lakini unapofika mahali hapa unaweza kukutana na kitu kingine. Kwa hiyo nasema neno la Mungu ni jipya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kuangalia madaraja ya watu waliobarikiwa. Madaraja ya watu ambao waliobarikiwa. Sisi sote tunajua kabisa kuna watu ambao wamebarikiwa, lakini kubarikiwa kuna aina nyingi. Watu wanapita wapi? Kwa pale wanakopitia ili kupata zile baraka inaitwa daraja. Kwa hiyo huwezi kuvuka ng'ambo bila kupita kwenye daraja. Na mara nyingi wengi tumekuwa tukitazama tu kwamba kubarikiwa labda ni kupata tu mali nyingi, ni kujenga majumba makubwa, kupata magari ya kifahari, magari ya kutembelea, lakini bado tunasahau kwamba kuna baraka zingine ambazo sio hizo tu, lakini pia kuna baraka ya amani. Unapokuwa na amani katika maisha yako bado ni baraka tosha. Wengi wamekwenda mbali sana, wengine mpaka wamekata tamaa kwa sababu waliangalia daraja moja, kwamba daraja moja la kupata mafanikio au daraja moja la kupata baraka ni kuwa mtoaji sana, ni kuwa mtu unayehudhuria ibada sana. Ndiyo, inawezekana, lakini sio daraja pekee ambalo unaweza kupata baraka. Yapo madaraja mengine ambayo unaweza kupata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hiyo kwamba huwezi kubarikiwa au kwamba hilo sio daraja, ni daraja kabisa, lakini tuangalie madaraja mengine ambayo pia mtu anaweza kapita hapo kisha akapata baraka. Tutakwenda kuangalia daraja la kwanza. Daraja la kwanza la watu ambao wamebarikiwa na Mungu ni watu wa namna gani? Tuangalie Zaburi 1 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Tutaangalia madaraja yote haya yanasemaje. Zaburi 1 na mstari ule wa kwanza. Na imeandikwa, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Baba, nakushukuru Baba kwa ajili ya wakati huu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Mtakatifu wa takatifu, wewe uliye Bwana mabwana, Mungu wa majeshi, tazama hakika wewe Mungu unayetenda, wewe Mungu wetu unayefanya, unafanya mambo yako kwa wakati wako. Tazama Bwana mabwana, hakika wakati huu na Mungu, tunakwenda kujifunza neno lako, tunakwenda kuangalia madaraja ya watu ambao wamefanikiwa, watu ambao wamebarikiwa, wamepata baraka kutoka kwako. Ni watu wa namna gani, e Mungu wetu? Sisi hatuwezi, lakini Bwana wewe uweze kutufundisha. Na zaidi ya yote Mungu wetu, tukutumaini wewe na Roho Mtakatifu au pamoja nasi, kwa maana sisi tu dhaifu na wala hatuwezi chochote, lakini kwa neema yako Baba na kwa ajili ya upendo wako Mungu utatusaidia katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia madaraja ya watu ambao wamebarikiwa. Tumeona daraja ya kwanza ni watu wale wasiokwenda katika baraza la wasio haki, au mtu yule asiyokwenda katika baraza la wasio haki. Wapendwa, hii imekuwa ni tatizo Na imekuwa ni shida kwa watu wengi, hasa wale ambao tumeokoka, tunamjua Mungu. Hatuwezi kukaa tukatulia sehemu moja, hatuwezi kukaa tukatafakari uso wa Bwana. Lakini mara nyingi tumekuwa tukihudhuria baadhi ya sehemu, au tumekuwa tukizungumza, au tumekuwa tukiongea na marafiki ambao hawajaokoka. Na wale marafiki ambao hawajaokoka mara nyingi wanatushauri au wanatushawishi. Wakati mwingine mpaka tunapoteza sisi mwelekeo, tunajikuta wao wanatuelekeza katika njia zao mbaya. Sio ajabu Wakristo au mtu aliyokoka unamkuta kwa mganga wa kienyeji. Shida ni nini? Ni kwa sababu ameungana na rafiki, lakini yule rafiki amemwelekeza, bwana, unajua njia ya kupata pesa lazima upite hapa, lazima ufanye moja mbili tatu. Tunajikuta watu wote wameacha ile imani na wamefuata njia ile iliyo mbovu. Lakini sio hilo tu, baadhi ya vijana wetu wapo kanisani. Utakuta kijana yupo kanisani lakini nje ana mtoto. Amempataje yule mtoto? Ni kwa sababu hajaongea na mshirika mmoja, hajaongea na mtu aliyeokoka kanisani, lakini kaongea na rafiki yake nje. Sasa kumbe mnapoongea na huyo rafiki, sio tu labda baraza la watu wengi, lakini hata mkiwa wawili bado endelea tu ni baraza. Lakini baraza la namna gani? Baraza la wakosaji. Wanakushauri, wanakuambia wewe umeokoka, lakini usiwe mjinga. Dunia inafundisha kwamba kijana yote ambaye hawezi kuongea na msichana wanamuita kama yeye ni mpumbavu, yani kama mtu asiyekuwa na nini na akili. Sasa ili na yeye aonekana na akili, watamuelekeza jinsi ya kuongea na wanawake au kuongea na wasichana. Mwisho wa siku anaharibu. Ndio daraja kwanza ambalo Mungu yeye ameliweka kwamba amebarikiwa, au inawezekana mtu akapata baraka baada ya kuwa amejiepusha na hili baraza la wasio haki, watu hawa wasiotenda mema. Lengo yetu. Lakini tukijiepusha nao kuna baraka ambazo zipo ambazo Mungu tayari ameshakuandalia. Lakini jambo la pili,
Haleluya.
baraka ipo kwa mtu yule amtumikiaye Mungu, kwa mtu ambaye amejitoa, ambaye yuko tayari kumtumikia sana Mungu, kuwa mtumishi anayechukua muda wake. Mara nyingi yupo nyumbani mwa Bwana. Yeye huyu hana mawazo mengine anayowawaza zaidi ya kumwona Mungu, lakini pia zaidi ya maisha yake ya kawaida. Atafanya kila aina ya kazi, lakini atajiepusha na dhambi. Hatofanya dhambi ya aina yoyote. Kwa hiyo mtu huyo ndiye pia ambaye anazo baraka nyingi. Tuangalie Zaburi 34 na mstari ule wa 8. Zaburi 34 na mstari ule wa 8. Zaburi 34 mstari ule wa 8 anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule aliyemtumainia. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki tunasoma Zaburi ya 34 ambaye mwandishi ni Daudi, yeye anaeleza kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Anatoa mwaliko kwamba ili uone uzuri wa Mungu, uje uone uzuri wa Mungu au yule Yesu tunayemwamini, lazima tuwe tumemtumikia, lazima tuwe tusimtegemee.
Haleluya.
Lakini na imani ya kwamba tunapokubali kwamba sisi tumekubali kumtumikia Mungu, na sisi tutamtegemea huyo, tunamtegemea katika maisha yetu yote, maisha yetu ya wokovu.
Haleluya.
Tusiende mbali, lazima tukae pale pale kwamba sisi tunayo imani kubwa sana kwamba Mungu wetu ameahidi baraka, na kama ameahidi baraka, basi zile baraka utazipata. Lakini baraka utazipata wapi? Sio nje ya kumtumikia Mungu. Tutapata baraka ndani ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tusichoke katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tutapata baraka nyingi sana. Lakini pia jambo lingine, jambo la tatu, watu wengine ambao wanapata baraka ni wale waliosamehewa dhambi zao. Hii nayo pia imekuwa ni shida kufahamu kwamba je, umesamehewa dhambi zako au bado dhambi zako ulitubu lakini Bwana hajakusamehe. Watu wengi tunakwenda lakini hata tujui kwamba kweli tulishasamehewa. Na ndio maana wakati mwingine mtu anakwenda, mwisho wa siku tena anarudi kutenda dhambi kwa sababu hana uhakika kama kweli Mungu ameshamsamehe. Lakini baraka zipo kabisa kwamba kwa mtu yeyote ambaye amesamehewa dhambi zake atapata baraka. Zaburi ya 32 na mstari ule wa kwanza. Zaburi 32 na mstari ule wa kwanza. Imeandikwa, heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Neno heri linamaanisha baraka, kwamba anasema sasa amebarikiwa mtu yule aliyesamehewa dhambi. Kumbe kama unajua kwamba umesamehewa dhambi zako, ujue tayari unazo baraka. Wewe umefanikiwa. Umefanikiwa upande gani? Umefanikiwa upande wa kiroho, lakini pia utafanikiwa upande wa kimwili. Ni kwa sababu tu umejitambua kwamba mimi nimesamehewa dhambi zangu. Dhambi inatutenga na uwepo wa Mungu. Tunapofanya dhambi, maana yake tumejiengua kwa Mungu, tunakuwa peke yetu. Lakini unapokuwa umetubu, umejiungamanisha tena na Mungu. Wewe tena huwezi kwenda pembeni na Mungu. Utawaza yale yayo ya Mungu. Utaamka unawaza yale yayo ya Mungu. Hutowaza tena mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Kama hivi ambavyo tulivyo wakati mwingine, unaweza ukawa na mawazo mengine mengi tu. Shughuli zimekutinga na shughuli zimekuwa ni nyingi, huna hata muda wa kumtafakari sana huyu Mungu. Lakini endapo umesamehewa dhambi zako, yeye Bwana amesema atakubariki. Na nimesema baraka tunazosemea hizi, kwanza nikasema nikaangalia katika zile baraka ambazo tunahitaji sisi, kwanza ni kupata amani. Acha kupata vitu vingine. Wapo watu wapata vitu vingi, lakini angalia maisha yao, hawana amani kabisa katika nyumba zao, hawana amani katika familia zao, hawana amani katika ndoa zao. Lakini ukiangalia kila kitu wanacho. Lakini utashangaa watu wachache ambao hawana chochote, hata kula kwa shida, unakuta amani imetawala. Kwa hiyo hizi baraka pia ambazo Mungu wetu ametubariki. Unapokuwa umesamehewa dhambi zako, utapata baraka. Tena sio baraka, utapata baraka zaidi ya baraka utakazozipata. Sababu Mungu wetu ndiye anayeamuru hizi. Jambo la nne, wasiosikiliza uongo. Watu wengine ambao Mungu anawabariki ni wale ambao hawasikilizi uongo. Shetani ndiyo baba wa uongo. Mtu yote anapokuwa anasema uongo, maana yake huyo baba yake ni shetani. Ndiye baba wa huo uongo. Lakini Mungu wetu anahitaji ile kweli. Na watu wengi tumekuwa tukiangalia uongo sasa umekuwa ni kama silaha kujikinga na baadhi ya mambo. Na hili sio kwa washirika tu, lakini hata kwa watu ambao ni watu ambao wapo viwango au madaraja ya juu. Katika jambo hili na wao wamekuwa wahanga. Wamesema sana uongo kujihami au kujilinda. Hawezi kusema ile iliyo kweli. Lakini tukiangalia katika ile Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10, amesema katika silaha ambazo tunatakiwa sisi tuvae, jambo la kwanza alisema kweli. Tukiwa watu wa kweli, tunaimani kwamba baraka zitakuwa nyingi. Lakini sasa ile kweli iko wapi? Mara nyingi tunatumia uongo sana kuliko ni kutumia ukweli.
Mtu hawezi kusema ule udhaifu alionao, lakini anatamani aseme vyovyote vile, lakini ionekane kwamba sio dhaifu kivile tunavyomfikiria. Kwa hiyo anajitahidi kutengeneza jambo lolote ili kwamba lionekane ni kweli, lakini kumbe ni uongo. Hapo tunakosea, hatuwezi kupata baraka ya aina yoyote, na wala Mungu pia hawezi kuachilia baraka zake kwa sababu sisi tunamkosea. Lakini bado Mungu ameweka wazi kwamba ukitaka kusema kweli iwe kweli, na kama sio iwe sio, lakini yanayozidi hapo yanatoka kwa yule mwovu. Kwa sasa tusirudi kule, lakini watu ambao wamebarikiwa kabisa ni wale ambao wamejiepusha na uongo. Tuangalie Zaburi 40 na mstari ule wa 4. Zaburi sura ile ya 40 na mstari ule wa 4. Imeandikwa, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaongea wanaougeukia uongo. Amebarikiwa mtu yule, amefanikiwa mtu yule ambaye Bwana kuwa tumaini lake. Huyo ndiye ambaye amebarikiwa, anayemtegemea Bwana kuwa tumaini lake. Unapotumania kitu una uhakika nacho. Kwa hiyo sasa, kama una uhakika na kile ambacho umekitumaini wewe, kile unachokitegemea, kuna baraka ambazo Mungu yeye anakwenda kukubariki. Lakini pia ametoa tahadhari kwamba wala hakuelekea wenye kiburi, watu wote wanaojivuna, watu wote ambao wanajiona kwamba wao ni bora kuzidi wengine, wanajiona wao ni wacha Mungu sana kuzidi wengine, wanaojiona kwamba yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Kwa kweli siku zote Bwana anasema hawezi kuwa pamoja nao, huwa anajitenga mbali nao. Kwa hiyo unaweza kufanya yale unayoyafanya, kumbe hata upo pamoja na Mungu. Ndio maana wakati mwingine tunaona matokeo yanakuwa sio sahihi. Tunaona mambo yanavyokwenda, mambo yanaharibika, ni kwa sababu sisi hatuko sahihi, hatuko pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu yeye anajitenga na wale wote ambao wana kiburi, wale wasiomheshimu Mungu, wale wasiomtii Mungu, anakuwa pembeni yao. Lakini pia wala hao wanaogeukia uongo, yani walikuwa wamesimama katika ile kweli, lakini baada ya maisha haya, baada ya changamoto zinazotokea katika maisha, wanageukia uongo, wanakubali kutenda mambo ambayo hata wasingetenda, wanakosa ule uvumilivu, hawana majibu katika maisha yao, hawana majibu katika changamoto zao, hawajui wamwambie nani shida yao. Mwisho wa siku wanageukia upande mwingine. Kwa hiyo hawa wanageukia uongo, wanaacha kweli, wanatazama uongo. Kwa hiyo watu wa namna hiyo hawezi kupata baraka. Lakini ikiwa sisi tutasimama katika ile kweli, tunazo baraka ambazo Mungu wetu ametuahidia, na baraka zetu ambazo ametuahidia ni nyingi, lakini wakati mwingine hatuwezi kuzijua, lakini mpaka uvumilie. Wengi tumekuwa tukihesabu kwamba tangu nimeokoka ni miaka 10, miaka 15, lakini mbona sijafanikiwa, mbona sijapata chochote? Sasa anashindwa kujua kwamba tunapokuwa pia tunaomba, tunapokuwa pia tunafanya kazi ya Mungu, siku zote turudi kwenye mapenzi ya Mungu, kwamba tunafanya hivi lakini mapenzi ya Mungu yako pale pale, kwa sababu Mungu wetu ndiye anayejua siku, anajua nyakati zako wewe mpaka akufanikishe. Unaweza kulia sana kwa muda wa kutosha tu, lakini si kwamba Mungu amekusahau. Mungu yuko pamoja na wewe kabisa. Lakini wakati mwingine kwa sababu wewe mwenyewe hauna tumaini, au kwa sababu umegeukia uongo, unakata tamaa. Unapokata tamaa huwezi kufanikiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tukisimama katika ile kweli ya Mungu, tunazo baraka ambazo Mungu wetu ametuahidia. Kwa kile ambacho unaona kwamba kinakufaa wewe. Inawezekana ukaona kuna jambo fulani linakufaa, lakini Mungu anakuambia subiri wakati wake. Lakini huna muda wa kusubiri, na kwa sababu huna muda wa kusubiri unageukia uongo, unafanya maamuzi mengine. Wapo akina mama wengi ambao wapo makanisani wameombewa muda kutosha, lakini baada ya siku wamegeukia tena uongo, wakaambiwa ukienda kwa Kalimanzira unaweza kupata mimba.
Na kweli wamefanya hivyo, wamekwenda huko, lakini walichokutana nacho sio kitu kizuri, kwa sababu wamegeukia nini? Ule uongo, kwa sababu hakutaka kusubiri zile baraka ambazo Mungu amemwahidia. Wake ulikuwa umekataa kabisa, asingeweza kupata mtoto kwa hali ya kawaida, na yeye hakuamini aliposikia zile habari, lakini Mungu alikuwa amekusudia jambo jema juu yake, na alikuwa ameahidi kwamba atatenda, na siku zote Mungu huwa hakawii. Lakini si binadamu tunaangalia kwamba tayari amechelewa, kwa hiyo tunaamini kwamba akisema leo Mungu na kesho tupate majibu, lakini si kweli. Tukiangalia hata maisha ya kawaida jinsi yalivyo, hakuna mtoto anayezaliwa leo leo na kutembea, na ikionekana amezaliwa leo na kutembea tutaona kuwa ni muujiza, lakini hatuwezi kumshangaa mbuzi akizaa mtoto na akatembea. Lakini mwanadamu tu akitembea tutasema huu ni muujiza wa ajabu. Kumbe Mungu ameweka kila kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo hata baraka zako ambazo Mungu ameahidi kubariki zipo, lakini wewe subiri kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baraka ya tano tunayoipata ni kwa wale ambao wana mikono safi au wana mioyo iliyo safi. Kama mikono yako imezoea kumwaga damu, mikono yako inafanya mambo yasiyompendeza Mungu, wala moyo wako hauwazi yale yaliyo mema mbele za Mungu, baraka unaweza kupishana nazo, lakini yeye anahitaji kuona kwamba je, mikono yako iko safi? Je, bado moyo wako ni mweupe? Hauna dosari lolote? Kwa hiyo kama uko hivyo, tegemea kwamba kuna baraka ambazo zipo. Zaburi 24 na mstari ule wa 4. Zaburi sura ile ya 24 na mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Anasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kuwa batili, wala kuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Mtu aliye na mikono safi. Mikono safi sio kusafisha tu na sabuni, sio kupaka mafuta mazuri, lakini mikono safi ni mikono ile ambayo inafanya kazi njema, kazi ya Mungu, mikono ya utoaji, mikono inayokunjuka, mikono inayobariki watu. Lakini pia awe na moyo safi. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo ile 7 na mstari ule kama wa 8, anasema heri wenye moyo safi, maana watamwona nani? Watamwona Mungu. Kwa hiyo kuna baraka. Kwa unapokuwa na moyo safi, kuna baraka ambazo zipo. Yeye ameamua kubariki na yeye atakubariki. Lazima ujihadhari kwamba je, umetenda nini? Mikono yako imefanya jambo gani jema mbele za Mungu? Je, moyo wako unawaza nini mbele za Mungu? Lakini sio mbele za Mungu, hata watu wengine, majirani zako, unawazia nini? Mawazo yako yanafikiria nini zaidi unapomtafakari sana Mungu? Lakini kwa kile ambacho Mungu amekupatia, je, mikono yako inakuwaje? Iko tayari kutoa au ipo tayari kupokea? Yesu akasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Baadhi yetu mikono yetu inatamani kupokea kila wakati, lakini mikono yetu sio safi kila wakati kutoa na kuwapa wahitaji. Kwa hiyo, na kama hatufanyi haya, maana yake baraka zile bado hatuwezi kuzipata. Lakini ikiwa tumekunjua mioyo yetu, ikiwa safi, ikiwa hatuwazi jambo lolote lililo baya, ikiwa hatuwabebi watu, ikiwa hatuwafikiri sana watu, hatuwaweki mioyoni, watu ambao tuko tayari kusamehe, watu ambao tuko tayari kuachilia, hakika tutapata zile baraka. Lakini inawezekana wakati mwingine tunazuia baraka kwa sababu hatuachilii, kwa sababu wakati mwingine mioyo yetu inaumia sana, inapata maumivu makali. Kwa hiyo hapo Mungu hawezi kupata njia ya kupita. Lakini kwetu sisi ambao kabisa tunalo tumaini, tunajua kwamba madaraja haya tukiyatumia vizuri tutapata kile ambacho tunakitumainia, kile ambacho tunakitegemea tutakipata. Kila mmoja wetu ana mawazo yake. Anawaza nini? Anawaza Mungu ampatie nini? Anawaza apate nini? Yote yanawezekana. Lakini je, madaraja haya wewe unayo? Unawasamehe watu? Je, wewe unakunjulia watu mikono? Lakini je, wewe unajiepusha na uongo? Lakini je, wewe unajiepusha na mabaraza? Makundi ya watu wanaosengenya watu, wewe haupo, unajitenga nao. Lakini je, wewe unamtumikia Mungu kwa viwango gani?
Viwango vya juu au ni viwango vya kusitasita? Kumbe bado baraka tunazihitaji sana ili Mungu wetu aweze kutubariki. Lakini pia jambo la sita, daraja letu la sita ni watu wasiolipa baya kwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu wengi hili limetushinda kwamba unapotendewa jambo baya, wengi huwa tunalipa. Hatulipi wakati mwingine labda kwa vitendo vile, lakini hata kwa maneno tunalipiza, jambo ambalo sio jema. Sisi kama wenda mbinguni, mtu yeyote anapokuwa amekutendea jambo baya, wewe unatakiwa mtendee jambo lililo jema. Lakini akitenda baya na wewe tena ukajibu baya, hujafanya haki mbele za Mungu. Bado wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu anahitaji kwamba ili mtu aone kwamba kweli wewe ni mcha Mungu, kwamba wewe unamheshimu sana Mungu, lazima uige mfano Yesu. Alipopigwa Yesu hakujibu, lakini alipotukanwa wala Yesu hakujibu lolote. Alipotemewa mate wala Yesu hakujibu lolote, alikaa kimya. Kwa hiyo hata kukaa kimya nako huwa ni majibu, ili tupate baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba tunajua kuongea mambo mengi, najua hakika tunajua kujipigania wenyewe, lakini bado tunakosea mbele za Mungu. Lakini ikiwa tutakuwa watu wasiolipa baya kwa baya, ipo baraka ambayo Mungu ametuandalia. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 9. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 9. Anasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ipo sababu ya kuweza kurithi zile baraka ambazo Mungu wetu ametuwekea tayari. Lakini ili uweze kuzipata lazima uchukue tahadhari. Usilipe baya kwa baya. Mtu amekufanyia ubaya, usimlipe wewe ubaya. Lakini pia mtu amekulaumu, usilipe laumu. Kwa unapokuwa unalipa laumu, maana bado wewe hujatenda haki, na kwa sababu hiyo huwezi kurithi zile baraka ambazo Mungu amekuandalia, zile baraka ambazo Mungu amekuwekea tayari. Lakini hivyo basi, sisi waenda mbinguni, sisi ambao ni watu wa Mungu, tukishajua madaraja haya, tutatembea katika madaraja haya na tutakwenda kuona uso wa Mungu, na Mungu yuko tayari kujibu, kwa sababu yeye anachotaka ni hiki, ili tuweze kukifanya. Tujiepushe na kila aina ya ubaya. Sio kwamba jana fulani alitenda jambo fulani, alinitukana na mimi acha nimtukane, alinidhulumu pesa zangu na mimi acha nimdhulumu. Hapana, tunafanya makosa. Hatuwezi kujilipa sisi kama sisi. Lakini yeye ameweka bayana kwamba kwa watu wanaofanya hivyo basi hawawezi kurithi zile baraka ambazo Mungu ametuwekea tayari. Kwa hiyo sasa, wapendwa wa Mungu, sisi ambao tuko tayari, sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumepata ukombozi kwa Yesu, kwa hiyo lazima tuenende katika mambo haya ambayo yeye Mungu wetu ameyaagiza kwamba tuenende katika haya. Tutakapoenenda katika haya, tunaamini kwamba tunazo baraka za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi wakati huu ndugu zangu.